Audio Jungle. Audio Jungle.
Asante sana. Naitwa Sufulai, mwenyekiti wa jukwaa la vijana wa chama cha Alliance for African Farmers Party AAFP, lakini pia ni mkurugenzi wa habari na mambo mbalimbali ya maudhui ya kimtandao wa chama cha wakulima. Leo nimewaletea mgombea ambaye ana trendi kwa sasa, kwamba ni mgombea anayetajwa kwamba amejaza fomu kama alivyojaza mgombea mwingine wa chama cha ACT Wazalendo, lakini mgombea wa chama cha ACT Wazalendo yeye akaonekana ameenguliwa, lakini pia mgombea wa chama cha wakulima AAFP ameonekana kwamba yeye ameteuliwa. Na sakata hili pia limetajwa kwenye moja ya mwandishi wa habari wa kituo fulani akimuuliza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Emmanuel Nchimbi kwamba inakuwaje mgombea wa ACT Wazalendo anaenguliwa na mgombea wa chama cha wakulima AAFP anapitishwa, aliyakuwa wote wamejaza katika mfumo unaofanana. Leo tumeona tumuite mgombea huyo ili aweze kutujuza baadhi ya machache ambayo yeye anayafahamu na ilikuwaje yeye akaweza kuteuliwa na ikashindikanaje mwenzie akashindwa kuteuliwa kwa mujibu wa kanuni na sheria ambazo zimewekwa kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Mheshimiwa, habari yako?
Salama, karibu.
Asante sana. Hebu tueleze ni kitu gani kikubwa ambacho wewe kama mgombea wa chama cha wakulima ikamshawishi msimamizi msaidizi wa uchaguzi kukuteua na ikashindikana kwa wengine, na inasemekana kwamba hao ambao wameshindwa kuteuliwa kwa maana ya wanaolalamika wanasema fomu yao na fomu yako imejazwa kwa mtindo ule ule, iweje wewe uteuliwe na wenzako wakose kuteuliwa?
Asante kwa kupata fursa hii kwa kuja kuuliza nini kinachoendelea zaidi hapa nchini. Maana niseme nchini, maana sio wilaya wala mkoa, ni nchi. Kwa majina naitwa Halima Abdalla Magamo, mwanachama wa AAFP, chama cha wakulima. Kwanza kabisa naomba nichukue fursa ya kutoa pole zangu kwa walioathirika eneo la Kariakoo kuanguka kwa lile jengo. Kwanza wameathirika wanabiashara wakubwa wengi na wadogo. Lakini pia napenda kutuma salamu zangu za pole kwa sababu mimi ni mgombea. Lakini pia naomba nijibu swali uliloniuliza. Swali uliloniuliza, kwanza mimi niko kwenye mshangao. Kwa sababu mtu anapokaa anakukandamiza au anatoa taarifa ya kwamba fomu yangu na fomu ya chama fulani inakuwaje? Kwa sababu kwanza hatujajaza sehemu moja. Kila mmoja kapeleka fomu kwa wakati wake, kila mmoja kajaza fomu kwa wakati wake. Lakini pia labda nichukue fursa hii kwa kusema ninamshukuru. Ninamshukuru nini? Namshukuru kwa kusema kwamba yeye ameona fomu yangu inafanana na ya kwake, lakini si kweli. Hajaiangalia vizuri. Ile fomu ukiangalia vizuri, kwa sababu kama ilikuwa inafanana nami wangenitoa, ila ya kwangu mimi na yeye haifanani, ziko tofauti. Na ndio maana msimamizi wa uchaguzi akaona hii ipo sahihi na hii haipo sahihi. Ila mimi na training nchi nzima, Magambo ninatawa hivi, naanzaje kwanza? Hivi kwanza ukiangalia natolewaje? Eti mimi wanawake, Mama Samia katupa kipaumbele wanawake, ndio niseme yani nichukulie kifupi, tuna fursa ambayo tunaweza tukaitumia vizuri, kutumia nafasi ya wanawake. Kipaumbele chetu alichotupa Mama Samia, hicho ndio tunachotumia sisi wanawake. Kwa hiyo yeye baba akae pembeni, aache wanawake tuchukue nchi. Tunaanza chini, tunakuja kati, tunamaliza na mwisho. Kwa hiyo naweza nikasema labda hebu aangalie vizuri chama cha ACT, wakae watafakari kama chama cha wakulima kipo juu, FP ipo juu.
Wao wanasema kwamba wewe huna madhara kwenye ule mtaa, kwa maana huna nguvu ya kuweza kushinda, ndio maana ujazaji wa fomu yako ukaonekana hauna shida, lakini kwa mgombea wa ACT Wazalendo ameonekana yeye kwamba ana ushawishi kwa maana ya kushinda, na ndio maana wamemwengua. Wewe kama mgombea ambaye umeteuliwa na mwenzako ameshindwa kuteuliwa kwa sababu zile zile, unazungumziaje jambo hili?
Sio, yani ninacheka, nacheka kwa kufurahi. Nacheka kufurahi vipi? Hivi nashindwaje kuchukua ule mtaa? Sio yeye tu anayeniogopa. Mimi hata CCM inaniogopa. Uhakika wa kuchukua mtaa ninao. Wasiangalie tu kwa kuona AFP wakafikiri labda AFP ni ndogo. Hapana. Chama changu mimi ni kikubwa sana, eh? Labda wewe mwenyewe labda nikuonyeshe. Angalia. AFP ipo vizuri. Labda niseme tu hata sio yeye, hadi wananchi wote wa mtaa Mtambani wananikubali. Labda nimwambie hivyo kwamba mtaa Mtambani wananikubali. Yaani sijakatwa kwenye uchaguzi, lakini kwenye ugombea sijakatwa, lakini akumbuke siku ya tarehe 27 kwenye uchaguzi pia nitashinda. Kwa sababu wananchi wote nipo nao pamoja na wananikubali. Na wanakubali chama changu cha AFP.
Wanahusisha kwamba chama cha AFP ni chama ambacho hakina shida na Chama cha Mapinduzi CCM. Hii pia imechangia kwamba wewe kuteuliwa na si sifa, kwa sababu sifa ambazo umejaza kwenye zile taarifa zinaonekana zinafanana na mgombea wa ACT. Wewe kama mgombea na mwanachama wa chama cha wakulima unalizungumziaje ukweli wa jambo hili?
Ninarudi pale pale nyuma. Fomu yangu haifanani na mwanachama wa ACT. Na wala sina ushirikiano na Chama cha Mapinduzi. Kama yeye analalamika, basi hata Chama cha Mapinduzi kitalalamika hivyo hivyo. Kitalalamika wapi? Kitalalamika watakavyoona ninashinda kwa kishindo. Kwa sababu wao wenyewe pia yani wanatamani kama vile yani nahisi wanahisi kama nizimie kabisa ili siku hiyo nisichaguliwe kabisa. Lakini mimi nakwambia mwanamke mzuri kama ni mimi ninavyokuambia, mimi mrembo bwana. Wanachama nafikiri wananchi wa mtaa wa Mtambani wanaitegemea hiyo siku ifike kwa haraka ili waweze kuchagua mwanamke mzuri kama mimi nikawaongoze pale. Na ninasema wananchi wa Mtambani nichagueni, nitawaongoza na nitashinda kwa kishindo. Kwa hata sio ST peke yake, mpaka hivyo vyama vingine CCM pia wajipange.
Wanahusisha uteuzi wako na kama aina fulani ya njia ambazo sio rasmi, kwa maana wengine wanasema kama njia za giza zimefanyika katika kumbabaisha msimamizi msaidizi wa uchaguzi kukuteua, kwa sababu wewe uliandika unaomba nafasi ya kugombea mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mwenzako pia aliandika anaomba kugombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Iweje wewe ukateuliwa, yeye akashindwa kuteuliwa? Hii inahusishwa kwa upande mwingine kama vile kuna njia tofauti zimetumika. Unawaambiaje Watanzania?
Ninachowaambia wananchi au Watanzania nzima, mimi Muislamu. Nikisema Muislamu wanasemaga hata Mtume naye alipita kwenye njia za kuroga, lakini aliroga kwa kutumia njia ya dua. Unajua unachofanya lazima utangulize dua zako. Kwa hiyo mimi niliroga kupitia dua zangu. Mimi nawaambia ukweli wananchi, lazima unachokifanya tumia dua zako. Mimi niliomba dua, nikajaza fomu yangu, nimepita. Kwa hiyo hiyo njia naweza nikasema labda huenda na wenyewe wanajua nimeliroga.
Kwa hiyo tutegemee miujiza na maajabu tarehe 27 kwamba wataduaa kama walivyoduaa kwenye uteuzi wako.
Yes. Yaani kama nilivyotanguliza dua zangu kwenye kugombea na nikapita, basi wategemea hata huko mbele ninatanguliza hivyo hivyo. Kwa hiyo ninachowaambia kila kitu, hata yeye angeanza na dua. Tatizo lake hakuanza na hilo, alienda kichwa kichwa tu bwana. Unajua kila kitu, hata wanakuambia unapolala fanya dua. Hata unapokula fanya dua. Basi mimi kile niliona kama ni chakula changu. Nikachukua fomu, nikadua, nikaja nikajaza, lakini nilivyorudisha nikaona kama ndo naenda kulala. Mimi nikaweka dua, napeleka fomu yangu. Kwa hiyo hata siku hiyo, siku hata ya uchaguzi, nafikiri ni dua. Vile vile ni dua. Kwa hiyo hakuna imani nyingine yoyote iliyofanyika hiyo.
Unawaambia nini Chama cha Mapinduzi ikiwa kama ndio chama ambacho sasa unaenda kushindana nacho kwa nguvu zote? Unawaambia nini wanachama, viongozi na mgombea wa Chama cha Mapinduzi mtaa ule wa Mtambani?
Yaani mimi ninachowaambia CCM nyuma, AFP mbele. Yaani mimi ninachowaambia tu, nataka niwaambie ukweli. CCM niko nao sambamba na nitawashinda. Yaani kwenye ugombea huu sitaweza kukubali nikaacha tu wakapita kama walivyozoea. Lakini mimi nawaambia sasa hivi wanakutana na chuma Magambo, niko mbele, yani napepea, napeperusha bendera yangu Mtambani nzima. Ninawaambia CCM nawaangusha chini, mimi ninapanda juu. Hilo wakae wakilijua ujue, sio kama anaongea masiara. Nitapita.
Wito wako ni nini sasa kwa wananchi wa Mtambani? Tunaelekea kwenye mchakato wa kampeni za uchaguzi. Afu baada ya mchakato wa kampeni ya uchaguzi tutakwenda kwenye uchaguzi wenyewe utakaofanyika tarehe 27. Wito wako ni nini kwa wananchi wa mtaa wa Mtambani?
Wito wangu kwa wananchi wa mtaa wa Mtambani, mimi ninawaambia wasihofu. Fomu yangu mimi ni halali, hakuna kilichofanyikwa zengwe pale, imepita halali. Kwa hiyo ninachowaambia wananchi wa mtaa Mtambani, siku hiyo wasisinzie, wasidanganyike. Yaani mwendo wao mmoja tu, wakifika pale shika nini fomu yao, peni yake AFP, weka tiki, dumbukiza bila hofu yoyote. Niko nao pamoja na ninasema mimi ndo kiongozi wao wa Mtambani.
Asante na tukutakie mchakato mwema.
Asante kwa kujua ukweli na kuwafumbua watu usingizi, lakini na mimi nakwambieni nawashukuruni sana.
Asante sana.
Asante.